AM Online TV.
Kumekuwa na malalamiko ya wananchi hususan kwenye hizi maeneo ya kwenye mahoteli hoteli huko ambako watu wamekuwa wakilalamika kuhusu masuala ya mziki, kupiga mziki zaidi ya ule muda ambao unatambulika kisheria, lakini pia kukiukwa yale masharti ya, kwa sababu nadhani kuna baadhi ya masharti, mfano wanaopiga mziki hususan kwa sauti zile za kukera, zile sauti za juu, wanatakiwa wawe na soundproof. Lakini sasa kumekuwa na malalamiko kwamba kuna watu hawajakidhi hiyo vigezo, lakini bado wanapewa leseni kwa sababu sometimes wanapokwenda either kunapokuwa na intervention either za polisi au za baadhi ya watendaji kutoka kwenye mamlaka husika, wanakuta kwamba mtu anaonyesha kwamba ana ruhusa ya kupiga mziki, lakini sasa ukiangalia ruhusa hii kaipataje wakati hajakidhi yale masharti, yanazusha maneno na malalamiko kutoka kwa public. Sasa vitu vya namna hii unajua vina erode ile trust ya kwa sasa masharti yaliyopo ni kwamba mtu anatakiwa awe na soundproof, lakini haya nadhani ni mambo ambayo tunapaswa, na mimi ningesisitiza tu hapa kwamba kama operations zilikuwa zinafanyika, shida ni kwamba tusimuonee mtu hiana, kwa sababu hapa Zanzibar bwana, swala la muhali, ukimgusa huyu unaambia bwana huyo mfadhili wa chama fulani au mfadhili wa, yani mimi unajua mimi napenda kuongea call a spade a spade, ndio utaweza kufanya nini, lakini vinginevyo inaweza ikawa tabu. Sasa tusionyeshe muhali, lakini tusimuonee mtu, au sio? Tusiwe na muhali, lakini tusimuonee mtu pia. Tukiendekeza muhali, ndio kwamba ile public trust kwa serikali, sisi ndio tutakuwa tunashiriki kuiondoa au kuipunguza, kwa sababu wananchi wanaamini kabisa kuna serikali na serikali ni sisi. Sasa kama kero ya wananchi ni kwamba hatulali kwa sababu ya mziki, halafu na serikali ipo hivi, imagine ni picha gani ambayo inapatikana hapa?
Kwa hiyo katika ujio huu, licha ya kujitambulisha viongozi wapya ambao tumetolewa karibuni, lakini ni kusisitiza pale pale mashirikiano. Tumekuja kuyaomba haya ili kazi zetu bila baadhi, si zote, bila ya jeshi la polisi haziendi. Na hata kama zitakwenda tutakwenda, lakini tunafanya kazi tutakuwa katika mazingira ya hatari sana. Kwa hiyo tukasema tuje ili tuone ama tusikie busara zako kuona jinsi gani tutaendelea kufanya kazi kwa karibu zaidi. Pale ambapo sisi kama baraza moja kwa moja tunaweza tukafanya, tutafanya kwa sababu hatuna budi kwa nafasi tulizonazo, lakini ya maelekezo ya sheria na ya serikali. Lakini wakati mwingine ni lazima bado haja yako, kwa vile moja kwa moja ni mjumbe wa bodi yetu, lakini pia katika dhamana zile ulizo nazo za kinchi katika swala la usalama wa raia, basi bado sisi Baraza la Sanaa tunahitaji maradufu. Kwa hiyo ushirikiano afande kamishna ndio ambao tumekuja kuomba na kusisitiza tupate kama vile ambavyo tulikuwa tukipata katika miaka iliyopita.
AM Online TV.